Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, amma ba'd. Vipi nitalea? Ndio tunaendelea na mfululizo huo. Tulikuwa tumelitaja lengo la kwanza ni lengo la kumjenga yule mtoto kimaarifa ya kisharia, na lengo hili limekuwa na matatizo katika kuweza kutekelezeka, na miongoni mwa matatizo ni kuwa wazazi wengi wameangalia masala ya kiilmu kuyafungamanisha na mada, yani elimu imefungamanishwa na maslahi, imekuwa si ibada tena, kwa sababu ibada huwa utaka malipo kwa Mwenyezi Mungu, huangalii kuna maslahi gani yatapatikana, ni malipo mangapi mazuri utakaopata. Kwa hivyo katika kusaidiana kurakibisha hili jambo, kwanza yataka tujue mtoto wangu kwanza ni jambo gani la kwanza ajue. Kwanza ni kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, na si lazima ahifadhi kitabu chote. Hapa pia kuna makosa katika kuhifadhi, ni uwezo wa ule mtoto alionao. Kila mtoto ana uwezo maalum kwenye akili yake. Kwa hivyo akali ya jambo hawezi kuhifadhi na kujua kuisoma ile tilawatan. Ahifadhi ma tayassara min alquran na ajue kuisoma tilawatan. Kisha ni kwamba yule mtoto yeye anakusudia katika maisha yake kubobea katika ilmu ya kisharia. Sasa ikiwa ni mtu ataka kwenda katika masaili ya ulumi sharia, then msingi wake muhimu itakuwa ni kujua Qur'ani vizuri na kujua lugha ya Qur'ani. Na lazima tufikirie baadhi ya watoto wetu tuwaelekeze katika nyanja hii ambayo watu wengi wanaidharau, na sababu ya kuidharau ni kufungamanishwa ile ilmu na mapato, sio ilmu na kutumikia mujtama. Leo ingekuwa watu waangalia masala ya ilmu kwamba sisi tunahitajika kulinda dini yetu, kwa hivyo lazima baadhi ya watoto wetu wasome sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha sisi tuwawezeshe kuishi maisha ya kisawa sawa pasina kutegemea ile dini yenyewe, ile da'wa na tarbia mzuri na kueneza sunna za Bwana Mtume na kufundisha watu Qur'ani isiwe ndiyo njia ya mapato yake. Hapa ndipo tunapokosea. Ule mtoto ataka asome dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa awe ni mwenye kuitumikia ile dini. Mujtamai wenyewe lazima uwe na auqaf ambazo zitawakidhi haja zao za kibinadamu, na hili ni jukumu la umma kwamba lazima tuwe na auqaf za kisawasawa, lengo lake liwe ni kuangalia wale wanaosoma ulumi sharia waweze kuishi maisha mazuri, maisha ya ihtiram, maisha yenye sharaf, maisha yenye izz. Na hili ni jukumu la umma, lazima umma ufikirie masala haya. Sasa yule mtoto ile takhasusi ambaye utaka kumpeleka ndio msingi wake wa kwanza uwe ni kujua dini yake vizuri, kwa sababu yale maarifa mengine ambayo yanaingia katika babu furudhul kifaya, faradhi za baadhi ya watu wakitekeleza, wengine huwa hawana madhambi, na sio mfano wa kitu kimoja tu. Mahitajio ya mujtama yote yanaingia katika furudhul kifaya. Mfano, hatuna tabibu wa kutibu watu katika jamii, kile kijiji au wanajamii wote wanapata dhambi. Lakini akijitokeza mmoja akaenda akajifundisha, basi wale wengine huwa hawana madhambi, lakini thawabu atakayepata ni yule aliyojifundisha. Sasa lazima tuangalie yale maarifa ambayo twataka yule mtoto kumpa mwelekeo, na si kumlazimisha, ni kumwangalia uwezo wake. Hapo kuna tatizo lingine tena hapa kwamba mtoto wewe wataka una lazima awe daktari au una lazima awe injinia, na mtoto mwenyewe hataki. Mtoto mwenyewe pengine ana fikra ya kuwa mtu wa biashara au kuwa muhasibu au kuwa jambo lolote ambalo mwenyewe amelipenda. Wewe ukataka kumlazimisha kwamba lazima ujifundishe jambo hili. Sasa huu lazima huu ambao wewe kama mzazi, kwa sababu fikra zako zimeelekea upande ule, hili ni kosa kubwa sana. Kwa nini mwanzo wataka mtoto awe daktari? Si kwamba eti wewe wataka kufanya ihsani sana, kuwafanyia watu ihsani. Wajua akiwa daktari huku kuna pesa. Sasa lengo ni pesa, wala lengo sio kutoa huduma bora katika jamii. Na ndio maana utaona madaktari wapo na watu wanakufa kwa magonjwa kwa sababu ya kushindwa kulipa mabili. Mtu hafikirii kwenda kwenye matibabu. Kwa nini hafikirii kwenda kwenye matibabu? Hafikirii kwenda kwenye matibabu kwa sababu aogopa bili. Yaani leo mtu akiwa na mgonjwa hospitali, na yule mzima pia huwa mgonjwa. Kwa sababu gani? Yule mzima huwa fikra zake zote ile bili tutailipa vipi? Sasa ugonjwa upo na yule ambaye mzima naye pia mumemtia ugonjwa. Sasa wote wamekuwa wagonjwa. Kwa nini kukaa hivyo? Ni kwamba hatujafanya ile huduma ya kuwatumikia watu kwamba ni huduma ya kibinadamu. Itapokuwa ni ubinadamu katika masala haya, basi itakuwa ni rahisi watu kusoma takhasusi tofauti, kwenda kusoma elimu tofauti tofauti, kwa sababu malengo yao yote ni kumtumikia mwanadamu. Malengo yao sio maslahi ya mifuko yao. Kwa hivyo hili lengo la ilmu ambao ni lengo msingi kabisa katika malezi, ni lazima tuelewe kwamba lengo hili ni lazima tuangalie maslahi ya mujtama. Yaani tukiwaelekeza watoto wetu katika maarifa, tuwaelekeza kwenye maarifa gani na ni yapi kipaumbele katika maarifa. Tumetaja kwamba katika ilmu kwanza tuanze na ilmu mbili. Ni ilmu gani na ilmu gani? Hili ndio swali la leo, kwamba katika ilmu tumetaja tuanze na ilmu fulani kwanza. Hizi ilmu mbili za kwanza ni zipi ambazo tunatakana tuanze nazo? Ukijibu hili swali una zawadi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.